Kama maneno aliyokaririwa akisema mchezaji wa kimataifa wa Yanga Stephane Aziz Ki ambaye ni raia wa Burkina Faso kwamba klabu yake ya Wananchi msimu ujao miongoni mwa wachezaji itakayokuwa nao ni pamoja na Prince Mpumelelo Dube yule ambaye hivi sasa yuko Azam. Kama yakiwa ya kweli, basi itakuwa ni habari mbaya kwa wapinzani wa Yanga, lakini habari njema kwa wanayanga. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Prince Mpumelelo Dube msimu huu katika mechi chache alizocheza akiwa na klabu yake ya Azam ameonyesha kiwango bora sana, na kwamba pengine angeendelea kucheza mpaka mwisho wa msimu na kama asingepata majeraha basi bila shaka naye angekuwa miongoni mwa wachezaji ambao wangepachika mabao mengi msimu huu. Ni kwa sababu gani? Prince Mpumelelo Dube, mchezaji mwenye umri wa miaka 27, mchezaji wa kimataifa kutoka Zimbabwe ambaye urefu wake ni futi 6, anapokuwa akicheza zaidi katika nafasi anayocheza mara kwa mara ya mshambuliaji kinara, huwa ni msumbufu mno kwa walinzi wa timu pinzani. Guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia, lakini pindi apatapo nafasi hata mguu wa kushoto hutumia katika kuwadhuru wapinzani. Na kubwa zaidi, Prince Mpumelelo Dube ana kasi, ana uwezo wa kupiga chenga, lakini pia ni mzuri katika mipira ya juu kuikwamisha kwa vichwa. Labda kasoro yake miongoni mwa kasoro ni namna ya kutrack back, kupambania mpira pindi timu yake inapopoteza mpira. Hii ni miongoni mwa kasoro zake ambazo bila shaka kama kweli Yanga watamwania na kama kweli klabu yake ya Azam itaridhia kwamba aende Yanga kwa sababu ndiyo inayomiliki, na kisha yeye kweli akawa tayari kujiunga na Yanga kama ambavyo Stephane Aziz Ki ametoka kukaririwa akisema katika mahojiano yake, katika mazungumzo yake binafsi na miongoni mwa maafisa wa idara ya habari wa Yanga Privadinho, ni kwamba ikitokea kweli kama ilivyotoka kueleza awali, atainufaisha sana Yanga kwa sababu ataiongezea silaha za kuwadhuru wapinzani, atamuongezea nguvu kocha Miguel Gamondi katika kuamua nani aanze na mfumo upi atumie katika kutafuta mabao. Ikumbukwe Yanga imemaliza ligi kuu Tanzania bara ikiwa bingwa kwa mara ya tatu mfululizo, ikipata pointi 80 kati ya 90 na kuwa rekodi katika ligi kuu Tanzania bara tangu ianzishwe, kwa sababu hapo kabla ilikuwa ikiitwa ligi daraja la kwanza, lakini tangu iitwe ligi kuu hakuna timu imewahi kumaliza ligi ikiwa na ufanisi kama wa Yanga wa asilimia 88.89, kwa maana ya kumaliza ikiwa na pointi 80 kati ya 90. Huku pia Yanga ikijiwekea rekodi binafsi msimu huu kwa kufunga mabao 71 ambayo haijawahi kuyafunga tangu ligi kuu iitwe ligi kuu kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza. Sasa akijiunga huyu Prince Mpumelelo Dube, maana yake Yanga itajiongezea makali zaidi. Ikumbukwe pia msimu huu umekamilika Yanga ikitoa mfungaji bora katika ligi kuu Tanzania bara, huyu Stephane Aziz Ki aliyesikika akizungumzia juu ya ujio wa Prince Dube kwa Yanga, ndiye aliyekuwa mfungaji bora akiwa amepachika mabao 21, lakini pia akitoa pasi saidizi za mabao 8 na hivyo kuchangia mabao 29 kati ya 71 ya Yanga. Na Stephane Aziz Ki alikuwa akimwambia Privadinho kwamba yeye hatarajii kuwa mfungaji bora msimu ujao, bali atakuwa yeye miongoni mwa watoa pasi saidizi za mabao nyingi, akitumai kwamba Dube na Joseph Guede ndio watakokuwa na nafasi kubwa ya kupachika mabao kama ilivyo washambuliaji wengine wa Yanga akiwemo Clement Mzize Walid, endapo wote watakuwepo, kwa sababu yeye atakuwa na wakati mzuri zaidi wa kutengeneza nafasi za wenzake kufunga, kwa sababu kuwapo kwa Dube, kuwapo kwa Guede kunaifanya Yanga iwe imara zaidi katika eneo la kufunga, na haoni uwezekano wa yeye kuwa tena mfungaji bora kwa msimu ujao. Sasa iko vipi? Ni kwamba Prince Mpumelelo Dube mpaka anaingia katika mgogoro na klabu yake ya Azam kiasi kwamba hakucheza tena mpaka mwishoni mwa msimu wa ligi kuu Tanzania bara, alikuwa ameshacheza mechi 12. Dube msimu huu ndani ya Azam ambayo imemaliza katika nafasi ya pili ligi kuu Tanzania bara na hivyo kupata tiketi ya kuiwakilisha taifa katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao, ikiwa imemaliza na pointi 69, mabao ya kufunga 63, ikiruhusu mabao 21, ikizidi Simba kwa tofauti nzuri ya mabao ya kufunga na kuruhusu, kwa sababu Simba pia imemaliza na pointi 69, lakini yenyewe imefunga mabao 59, imeruhusu mabao 25, na hivyo kuzidiwa na Azam kwenye eneo la tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa, kwa sababu wote wamemaliza na pointi 69. Lakini tofauti ya mabao ililetwa pia pamoja na Dube na wenzake wengine ndani ya Azam. Kwa sababu gani? Alicheza mechi 12, dakika alizocheza Dube ni 734. Yaani katika mechi zote 30 zenye dakika 2700 yeye kacheza kwa dakika hizi tu 734. Na katika dakika hizi 734 alizocheza Dube amepiga mashuti, shots tunasema mashuti 26.
Kwenye mashuti 26 aliyopiga, 17 yamelenga lango na kati ya hayo akapachika mabao 7. Lakini pia akatoa pasi saidizi za mabao 2. Kwa lugha nyingine, amechangia mabao 9 kati ya mabao 63 waliofunga Azam mpaka mwishoni mwa msimu. Huu ni mchango wa around asilimia 14. Ni kiwango cha juu cha mchango wa mabao kutoka kwa mchezaji mmoja kwa msimu. Kwa sababu hiyo, maana yake ni kwamba kama Prince Mpumelelo Dube kweli atakuwepo ndani ya Yanga, maana yake Yanga ambayo mara nyingi kwenye msimu huu chini ya mwalimu Miguel Gamondi ilikuwa ikitumia mfumo wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Maana yake Dube anaweza kuwa miongoni mwa contenders wa kuwania nafasi hii moja kama mshambuliaji kinara. Huku nyuma kukiwa na kina Pacome, kukiwa na kina Stephane Aziz Ki, kukiwa na kina Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia wapo kina Mzize, wapo kina Kennedy Musonda, wapo akina Khalid Aucho Doctor kwenye eneo hili la wawili, wapo akina Mudathir Abbas, ambao wote pamoja na mabeki wao pembeni, kwa Satula yao upande wa kushoto kule Nickson Kibabage kwa maana msimu huu pamoja na Lomalisa Mutambala. Kwa lugha nyingine, mabeki wa pembeni wa Yanga wanaposhambulia huwa wanapanda na kuwa kama playmakers, kama wachezeshaji, lakini kwa mshambuliaji kinara hutumai kuletewa mipira na idara yao ya kiungo ambayo imejaliwa kuwa na wachezaji wenye kipaji sana, wakiwamo ni Loa Taja, akina Pacome Zouzoua, kina Maxi Mpia Nzengeli, Stephane Aziz Ki, wote kwa pamoja wanaifanya Yanga ije kuwa na iwe tishio zaidi kwa sababu ya rekodi yake hii Prince Mpumelelo Dube kwa kucheza dakika hizi 734, lakini akichangia mabao asilimia 14 ya mabao yote ya Azam na hivyo kuifanya ipate tiketi ya kufuzu ligi ya mabingwa barani Afrika. Joseph Guede alijiunga na Yanga katika mzunguko wa pili ligi kuu Tanzania bara, mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast, lakini akamaliza ligi akiwa na mabao 6 pia Joseph Guede. Clement Mzize Walid alimaliza na mabao 6, assist 7, akichangia mabao 13. Lakini Maxi Mpia Nzengeli alimaliza na mabao 11, assist 2. Peodoh Pacome Zouzoua, kwa sababu huyu ni mabao 13. Peodoh Pacome Zouzoua mabao 7, assist 4, mabao 11. Mudathir Abbas mabao 9, assist 3, mabao 12. Kwa hiyo kwa ujumla wake ukichanganya na Stephane Aziz Ki alichangia mabao 29. Halafu Dube akajiunga katika kundi hili, manake Yanga itakuwa tishio zaidi, sio tu katika michuano ya ndani kwa maana ligi kuu Tanzania bara, kombe la shirikisho la benki ya CRDB ambalo pia msimu huu wamelitoa kwa mara ya tatu mfululizo, lakini pia katika michuano ya kimataifa ikiwamo ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Yanga inatazamiwa msimu ujao wa michuano ya CAF ifanye vizuri zaidi baada ya msimu huu kumaliza katika robo fainali kwa kutolewa kwa penalti na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Basi sasa walau inaweza ikafika hata nusu fainali, hususan pale itakapojiimarisha zaidi kwenye kikosi chake ikiwamo pia na huyu mchezaji Prince Mpumelelo Dube. Changamoto nyingine kubwa kwa Dube ni kwa wana Yanga pindi kweli akijiunga kwenye timu yao na yeye mwenyewe Dube na timu yake binafsi, basi kumuombea ili awe fit ngangari kwa muda wote, kwa sababu majeraha ndiyo ambayo mara nyingine huwa yanamkosesha fursa ya kufanya vizuri zaidi. Lakini kumbukwe msimu huu alianza vizuri sana kwa dakika hizi, kwa mabao haya ni kiwango kizuri sana. Je, ni kweli Prince Dube atachomoka Azam kujiunga na Yanga ikiwa yeye ni kete hatarishi katika kukwaza mipango ya Azam kwa msimu ujao ligi kuu Tanzania bara na michuano mingine ikiwemo ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB? Hilo ni swala la kusubiri. Yes, lakini ukweli tu ni kwamba akijiunga Yanga itaongeza makali zaidi kuelekea kwa wapinzani. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data.
Jambo Tanzania, mabadiliko ya tabia nchi yameathiri maendeleo yetu na ukuaji wetu wa kiuchumi. Mazingira yetu yanakabiliwa na changamoto kubwa, lakini kuna matumaini. Mikoko Development Foundation ni taasisi isiyo ya kiserikali yenye makao makuu mkoani Dar es Salaam, ikiratibu shughuli zake katika mikoa 26 Tanzania bara. Tunajitahidi kuhifadhi mazingira na kuendeleza elimu, kilimo na jamii. Jiunge nasi katika juhudi za upandaji wa miti 50,000 Tanzania. Changia walau miti 500 kwa mwaka 2024-2025. Kwa wahisani wetu tutakupa taarifa ya upandaji wa miti kupitia mfumo wa GPS ili uweze kufuatilia maendeleo ya miti kupitia simu au kompyuta yako. Wekeza katika mazingira kwa kesho yetu, uiache dunia ikiwa bora zaidi kuliko ulivyoikuta. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti yetu ya www.mikoko.or.tz au wasiliana nasi kwa barua pepe info@mikoko.or.tz au kupitia nambari za simu 0757599666.